Umoja wa Ulaya umetoa wito wa kutekelezwa haraka kwa maamuzi yote yaliyochukuliwa nchini Angola kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda kwa ajili ya kusitisha mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Muda mfupi uliopita nilifanya mahojiano na Omar Kavota ambaye ni mwanaharakati na mchambuzi wa maswala ya kisiasa kutoka Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilitaka kufahamu kutoka kwa Omar Kavota, wito huu ambao ulitolewa na Umoja wa Ulaya utatekelezwa kweli? Omar Kavota alianza kwa kutoa mtazamo wake.
Huo ni wito tu wa Umoja wa Ulaya, lakini si kawaida kuona Umoja wa Ulaya ama dola nyingine inatoa sauti na sauti hiyo inaheshimika na wale ambao wanahusika na mapambano, lakini tunaamini ya kuwa kulingana na ushawishi wa Umoja wa Ulaya, pengine sauti ya Umoja wa Ulaya isikike na pande ambazo zinahusika na mapambano, huku nikizungumzia serikali ya Kongo ambayo kwenye uwanja wa mapambano inawakilishwa na jeshi la taifa FARDC na majeshi ya Rwanda na ya M23 ambayo inaungana kukabiliana na FARDC katika maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Lakini siamini kama wito huo tu unatosha pasipo Umoja wa Ulaya kuzungumza iwapo yule atakayekiuka hiyo kataba ya kusitisha mapigano kwa muda ataweza kufanywa nini, sababu Umoja wa Ulaya inaweza kutoa sijui hukumu, vikwazo kwa wale ambao wanaweza kuhusika na kutokuheshimu mwito huo wa kusitisha mapigano. Ndiyo maana tutazame tuweze kupatia majira muda tuone iwapo wale ambao wanapambana huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ambao wanahusika na huo mwito wa usitishaji mapigano kufuatana na mkataba wa Angola wataheshimu. Tuko tunafuatilia kwa ukaribu na tunaamini ya kuwa mwito wa Umoja wa Ulaya utasikika, sababu hiyo itaweza kuchangia pakubwa kuleta amani katika maeneo haya.
Kama ulivyosema unafuatilia kwa ukaribu yale ambayo yamejiri huko nchini Angola. Pengine kuna swali ambalo wasikilizaji watajiuliza, Umoja wa Ulaya umetoa wito wa kutekelezwa makubaliano, hawajui ni makubaliano gani ambayo yalitekelezwa huko, labda ungemwambia msikilizaji.
Yaani, kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda kumeweza kusainishwa mkataba wa makubaliano ya kusitisha mapigano kwa muda kati ya M23 na jeshi ya Kongo FARDC ambayo zinakabiliana katika uwanja wa mapambano mkoa wa Kivu Kaskazini. Maeneo mengi ya Kivu ya Kaskazini itakumbukwa, maeneo kama Lubero, Rutshuru, Masisi, huko kila kukicha kulikuwa kukishuhudiwa mapigano kati ya M23 na jeshi ya Rwanda, mapigano baina ya kundi ya M23 na RDF ya Rwanda na FARDC ambayo ni jeshi ya Kongo. Sasa tunaamini ya kuwa namna kumeweza kuwa na mazungumzo huko Luanda, Angola, ya kuweza kuwaomba wale wanaokabiliana katika mapambano Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waweze kusitisha mapigano kwa muda. Hiyo ina ili kupelekea misaada ya kiutu na kuweza kupelekea raia waweze kushughulikiwa kiutu. Huo ndio mkataba ambao umesainishwa na ambao tunafikiria kuwa utaheshimika iwapo pande zote zitasikia, iwapo pande zote zitaona ya kuwa inafaa kuheshimu kile ambacho kimesainishwa huko Luanda, Angola.
Kwa nini kusitisha mapigano kwa muda?
Matarajio ya wengi sisi wapenda amani na raia wote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kuomba kuwe na kusitishwa mapigano ambako si kwa muda, ambako ni kwa muda wowote. Yaani hiyo ndiyo tarajio ya wengi, vita ikomeshwe, lakini wale ambao wanapigana hasa hao wanajeshi kutoka Rwanda, hasa hao wanajeshi wa M23, je, wako tayari? Lakini muda wa kufanya amani imefika, na ndio iwapo mwito wa Umoja wa Ulaya unafika, Tunaamini ya kuwa iliomba Umoja wa Ulaya uweze kulazimisha pande zote ambazo zinakabiliana katika mapambano huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wasitishe vita kabisa na kuwe na amani ya kudumu, sio tu kusitisha vita kwa muda kitambo na baadaye baada ya mwezi mmoja au baada ya wiki mbili mapambano iweze kuanza. Lakini wanasema safari ndefu yoyote inaanza na hatua moja. Acha tuone kama hiyo ndiyo hatua moja ambayo itatufikisha kwa amani ya kudumu na usalama ambao tunatarajia sote.
Bila shaka Marekani hivi karibuni ilitoa wito kwa Rwanda kuweza kuondoa vikosi vyake katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umoja wa Ulaya ndo huo tena vilevile umetoa wito kuhusu machafuko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii inaleta imani gani kwa wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanapitia wakati mgumu kwenye swala nzima la kiusalama? Yawezekana amani ikapatikana hivi karibuni?
Utakumbuka ya kuwa haitakuwa mara ya kwanza kwa Marekani kushutumu Rwanda na kuweza kuiomba iondoe majeshi yake Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umoja wa Ulaya hivyo hivyo, lakini hiyo mito mara inapoonekana inakuwa tu kama ni ya unafiki, sababu hakuna vikwazo ambavyo vinachukuliwa, hakuna hukumu ambayo inachukuliwa dhidi ya huo ukatili, huo ugaidi wa Rwanda wa kuweza kuendesha vita na mashambulizi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yaani mito imepita mingi, iwe Umoja wa Ulaya iwe Marekani, lakini hakuna chochote ambacho kinafanyika zaidi ya kutoa tu mito na ambayo inakuwa tu kama ni kufoka kwa simba asiyekuwa na meno. Tunaomba Umoja wa Ulaya na Marekani wasiwe tu wa kutoa maneno, wasiwe tu wa kutoa mito, lakini wachukue hatua dhidi ya yule ambaye anakosesha amani katika kanda hili la maziwa makuu, yule ambaye anakosesha amani katika bara la Afrika na katika ulimwengu. Namna wameweza kusaidia mataifa mengine wakati inaposemeka ya kuwa vita kati ya Russia na Ukraine, tunaona Umoja wa Ulaya unaingilia kijeshi. Marekani inaingilia kijeshi. Kwa nini Umoja wa Ulaya au Marekani isiingilie kijeshi kwa kusaidia Kongo ambayo inavamiwa na hao waasi kutoka Rwanda na hao wanajeshi kutoka Rwanda, na hiyo iweze kuleta amani ya kudumu katika nchi hii? Hiyo ndicho kile ndicho kinatarajiwa ili kuonesha kuwa kuna hatua kali dhidi ya wale ambao wanakosesha amani na wale ambao wanayumbisha usalama katika ulimwengu, hasa katika maeneo haya ya mashariki mwa Kongo.
Swali la mwisho kabla sijakuacha uondoke uendelee na majukumu yako mengine. Rwanda imekuwa ikikanusha siku nenda siku rudi kuhusika na machafuko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini waliokutana Angola ni mawaziri kutoka Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii inaidhirisha kwamba wanahusika moja kwa moja na machafuko huko Kongo.
Rwanda inahusika na machafuko ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vita ambavyo vinaendelea huku si vita vya Wakongomani kati yao, ni vita kati ya Rwanda na DRC, kati ya jeshi ya Rwanda na kati ya jeshi ya Kongo. Ingawa Rwanda inaweza kutumia vibaraka moja moja wa Kongomani ili kuweza kutafuta kujificha, lakini kila mara inapoonekana Rwanda inashtakiwa kuingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda haikubali. Hata siku Rwanda ilipambana, wanajeshi wa Rwanda walipambana na wanajeshi wa Uganda Kisangani kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rwanda ilikuwa ikisema haina vikosi vyake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hadi walipambana majeshi ya nchi mbili za kigeni. Yaani hata Rwanda ikanushe kiasi gani, kama haihusiki, kama haiwajibiki na kinachoendelea Kongo, hiyo itakuwa tu ni namna ya kusema ya kisiasa, ni namna ya unafiki, lakini ukweli ni kwamba kama kuna maridhiano ambayo inahitajika, ni maridhiano ambayo inapaswa kufanyika kati ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, sababu ni wanajeshi wa Rwanda ndio wanakosesha usalama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakiendesha vita kwa kutumia mwavuli wa M23.